Mtazamaji, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Tuanze taarifa zetu ambapo baada ya vuta ni kuvute iliyodumu kutwa nzima katika mahakama kuu hapa mjini Nairobi, hatimaye mkurugenzi mkuu wa shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS Charles Ongwae na wenzake wanane wameachiliwa huru kwa dhamana. Hata hivyo, furaha yao ya kuachiliwa huru iligubikwa na uchungu baada ya mahakama kuwataka kila mmoja wao kutoa dhamana ya shilingi milioni 28. Ongwae na wenzake wametakiwa na mahakama kuwasilisha fedha hizo ambazo ni jumla ya dhamana inayohitajika au mdhamini pamoja na pesa taslimu kabla ya kuachiliwa huru. Wameshtakiwa kwa kosa la kujaribu kuua, utumizi mbaya wa mamlaka na mashtaka mengine. Shtaka moja linahusu uagizaji wa mbolea ya magendo kutoka nchini Morocco. Wanashutumiwa kwa kuruhusu ununuzi wa kilo milioni 5.8 za mbolea kutoka nchini Morocco kupitia kampuni inayojulikana kama OCP. Mbolea hiyo inadaiwa kutofikia viwango vinavyohitajika na KEBS. Maafisa hao wa KEBS wamekuwa kizuizini tangu mwishoni mwa juma lililopita baada ya kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kusema upo ushahidi wa kutosha kuwafungulia mashtaka mahakamani.
Because they are innocent, good gentlemen of long careers, they will be condemned in the public eye. That is not the business of a court of law. The court of law concerns itself with three major things. And in my humble submission, the first is the duty to do justice. And under Article 50, Sub-Article 1, justice shall be served to all parties. And I underline all parties. This is particularly important when you're dealing with matters where possible interference with investigations and witnesses are alleged. Your Honor, it puts the prosecution and the investigators in a position of disadvantage where persons that we contend hold positions and are capable to compromise, threaten or intimidate our witnesses are released on bail. We are not being alarmist by any standard. But, Your Honor, to secure the process of trial, it is desirable in our humble submission that this court addresses itself, its mind to the very important question, balancing